Mpira wa Kogalo peke yake. Wakisii wamepiga Wajaluo kwa sababu ya mpira na tukawafunga, na Matiang'i akikuwa president si watatufukuza hii Kenya.
Tumepigwa sana.
Nataka niwaambie hiyo grupu mkitaka anatembea akuwe president, alafu Kalonzo akuwe vice president, hiyo tutapiga kura. Na kama Matiang'i, hiyo tutakubali, hiyo meza tutavunja. Mimi nataka kusema hivi, hiyo IEBC imeletwa, nataka niwaambie hiyo na IEBC William Samoei Ruto na kikundi yake. Na mimi nataka nikuambie wewe, sijui unaitwa Rasa, sijui unaitwa Mras. Kumbuka watu wenye walikalia hiyo kiti hizo miaka zote. Ukiangalia ule jamaa alibia Raila 2020 2027 ana miguu, anatembea na wheelchair. Sijui alikufa alishazikwa, hata hajaitangaza. Ukiangalia Chebukati, Chebukati alipatiwa pesa akakufa, ameacha mwanaume mwingine ana enjoy pesa yake, bibi mtu mwingine ana enjoy, yeye ako mbinguni. Hata wewe mwenye unaenda kuchaguliwa, ukae ukijua hiyo kitu unakalia, ukimaliza unaenda mbinguni.
Information. Kuna information, Mr. Speaker. Oh, member amesema ati wenye wamekuwa chairman wa IEBC wote wamekufa kwa sababu wamekataa kutangaza Raila. For your information member, raundi Raila asimami. Kwa hivyo huyu atatangaza Ruto na hata kufa.
Sawa, umeongea mzuri. Nywele shows sijakataa. Wao watu wenye wanakuanga wa IEBC, chairman wa IEBC, watangazange result yenye Wakenya wanataka, wanachaguanga, wanakujanga kutangaza result yenye wanajua wenyewe kwa sababu ya pesa, which means Wakenya wanakufa kwa sababu ya jina yao. Chebukati angetangaza Raila, watu wangekufa, hakuna mwenye angekufa. Ile damu mbaya ilifuata Chebukati kwa sababu Chebukati alikufa. Je, Chebukati amekubali kubeba pesa, lakini Wakenya wakufa kwa sababu yake. Wakina Msando wamekufa kwa sababu ya Chebukati. Mimi nataka kusema hivi, hata Raila asiposimama, mwenye atasimama akipigiwa kura pite, tangaza mwenye amepita, usitangaze mwenye unajua. Mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto, William Samoei Ruto hata weka ndugu yako tu kwa IEBC. Mimi nataka nikuambie Wakenya wenye wako hapa ndio watapiga kura. Wakenya wako hapa ndio wanateseka. Wakenya wa hapa ndio wana kazi. Wewe unakuja kusifu William Samoei Ruto na huna kazi. Wewe asubuhi ukiamka unakuja kulala hapa kwa kiwanja. Unatembea na slippers. Alafu unakuja unasema William Samoei Ruto kwa president 2027. Wewe ni mjinga kumbafu wa hali ya juu. Wewe umemaliza miaka 5 hujaenda hata kwenu. Ukiona mtu akikula mahindi unataka kumtoa kwa mdomo. Alafu unasema William Samoei Ruto kuja wapatie kazi. Wewe unadanganywa, wakina Nywele Sasa wako na kazi. Wewe huna hata mguu ya baiskeli huna. Hatuna sisi William Samoei Ruto. Sisi tunataka kusema hivi 2027 William Samoei Ruto lazima aende nyumbani. Hata mimi niko na ID. Usikome, mimi niko na ID ndugu yangu. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Unajua, wacha niwaibie siri. Unajua watu wenye wanaambia William Samoei 10 bila break. Wao watu wana ID. Wana alifanya juzi tu kuweka parliament. Spika ameandika majina, anapata wana ID. Alafu anasema William Samoei tena bila break. Ataenda mdomo yako ama ataenda na nguo yako. Na kuambia 2027, wacha niwaambie, mtaona venye watu watapiga kura. Na kuambia William Samoei anaenda nyumbani. Kwa anaenda ndugu yangu. Nikiongelea matanga yenye imefanyika. Nilikuwa nataka kusema hivi. Watu walikuwa wanasema kwa mtandao Kasipul Kabondo watu watapigana. Lakini mimi nimeona matanga imefanyika mzuri. Na mimi nataka kusema hivi. Wenye walishikwa, wenye waliua Ong'ondo Were, watu pia wenye walikuwa wanapigwa huko Kasipul Kabondo, pia tunataka tupate wenye walikuwa wanawapiga ni wakina nani? Nani alikuwa anawakatakata? Nani alikuwa anapiga watu, anaua watu? Tunataka pia wao pia washikwe. Kwa sababu unapata mheshimiwa akifanyiwa kitu wanafuatilia, lakini Mkenya mwenye hana pesa yeye hawezi saidiwa. Nataka kusema hivi, watu wenye walikuwa wanauliwa Homa Bay, tunataka evidence ya kutosha wakina nani walikuwa wanawaua, kwa sababu governor ako huko, Governor Gladys Wanga popote huko, tunataka kujua ni wakina nani walikuwa wanafanya hiyo tendo. Mimi nataka niwaambie IEBC yenye imechaguliwa, hizi vitu zenye wabunge wenye wamekufa, Wengine tunataka tuone kama watafanya kazi ya maana, hapo tutajua hawa watu ni wa Ruto ama hawa watu ni wa Kenya. Asanteni.
Kwanza nataka niseme pole kwa Wanakenya ambayo wanatoka Nyanza. Siku ya leo pale Siaya kuna watu 9 wamezikwa kwa kiburi moja, kama mjui. Pale Siaya ule jamaa ambaye ile story ya shamba ileta maneno, leo hii watu 9 wamezikwa kwa kiburi moja Siaya County. Kaburi ama kiburi? Oh, kiburi ni kichwa, pole pole. Oh, kaburi. Oh, watu 9. Watu 9 wamezikwa kwa kaburi.
Kaburi moja.
Oh, kaburi moja. Watu 9 wamezikwa kwa kiburi moja.
Warukisho.
9 people buried in one hole. Let me say that. So leo si ile siku ya furaha kwa Kenya yetu, more so kwa watu wa Nyanza. Tukienda Homa Bay pia najua kuna ule MP wetu, MP wa Kasipul amezikwa leo. Mr. Speaker, leo nianze na hii mada ya matanga ya Kasipul. Tumeona ODM bado iko na nguvu kwa Nyanza, na tukubaliane hiyo ni ukweli. Na Nyanza yetu leo tumesikia Raila mwenyewe amesema amejua wenye waliua Were. Nadhani kama ulikuwa na watch hiyo kitu, umesikia penye Raila amesema wenye wameua Were tunawajua. Na kama tunajua wenye waliua Were, mbona bado DCI wanazunguka huku na huku? Kama tunajua wenye waliua kijana yetu, mbona wao wazunguke wakisema mara sijui kuna kijana ameshikwa hapa Umoja, na nimeona wawili wameshikwa hapa Umoja, ni masuspects. Kenya yetu, tafadhali si wa Kenya, tukae makini. Leo tunagundua hii Kenya, kama huna hii, kama huna pesa, wewe ukikufa utazikwa na kule mwenye atajua umezikwa. So pia leo tumeona Sifuna mwenyewe, watu wanasemanga Sifuna ni mbaya. Leo Raila amesema kitu Sifuna amesema, ODM imesema. Nani mwenye ODM? Nani mwenye ODM? So mnasemanga ali Sifuna amesha enda direction nyingine. Kama Sifuna anapinga Ruto, Raila anaambia Ruto akona nani? Akona Ruto. Wajamaa, tuone mbele. Tuone mbele. Sifuna leo mwenyewe amesema mimi nitakaza ODM venye nafaa. Na tumekuwa tunataka kuangalia speech ya Raila. Raila anasema nini venye Sifuna anapiga kifua kwa matanga akiongea. Raila amesema mimi kile Sifuna amesema, ODM imesema. Sisi hapa tunasema Raila ameungana nani? Na Ruto. Pale Nyanza wamesema kama Wetangula, Ruto alitoa Wetangula. Spika ndiye alitumwa kwa matanga. Kila mtu akisimama anasema sisi Ruto tunafanya tuna yeye kazi, lakini chama yenu ni ODM. Na hapa tunasema sisi tu sahihi UDA na ODM ni pamoja. Ni pamoja tu kwa politics, lakini kwa ground Nyanza, enda usimame na UDA kama utapata ile MCA.
Ama kuja hapa.
Enda usimame. So kile ya kwanza najaribu kusema, naambia wananchi, Mr. Speaker, mimi leo nataka nichukue stand yangu. Mimi nachukua stand mimi kama Kamau
Kisumu. Bibi wa
wa Kisumu. Mimi nachukua stand leo Mr. Speaker, na nikisema kitu yenye nafanya hii nifukuze. Nifukuze hapa kwa floor. Mimi sijasikia mahali tangu Matiang'i aanze kucomplain Raila amesema Matiang'i ni mbaya. Na kama mjui leo najua mtakutana na mimi.
Raila hawezi chagua Mjaluo amrepresent kama bado ako uhai. Leo ujue hiyo, atazidi kuongoza juu yeye ndio baba yetu na yeye ni Mjaluo wetu kutoka Nyanza yenye bado anaongoza Wajaluo. Hakuna kingpin mwingine anatokea kama bado Raila ako uhai. Ndio maana Matiang'i anasema, umewahi sema Raila amecomplain juu ya Matiang'i? Wao wachana wa Kisii na Gor, hiyo ni mpira. Yaani mpira unaleta kwa politics. Gor na Shabarani hiyo ni mpira.
Barana.
So in terms of politics tunasema Wakisii ni wachache. Mr. Speaker, Matiang'i anatoka Nyanza na mimi naona watu wa Nyanza wametoa Matiang'i na mtakuja kugundua mbele. Ruto tunafanya tena yeye kazi na tusiblame Raila Amolo Odinga. Kama ni politics, tusiblame Raila Amolo Odinga, tublame wale ma CS wamechaguliwa wafanye kazi. Unapata wale ma CS, CS wa energy anasema ni kwetu kuna stima hadi kwa mahindi, mahindi inaleta stima. Si ni wajinga? Mtu wa siasa vizuri anasema amepewa CS, anasema ni kwetu Siaya sasa hii stima iko nyumba ya nyasi hadi kwa mahindi. Inatusaidia na nini? Kama hawa ma CS hawezi weka vijana wetu kazi. Wewe uko hapo na simu ODM na CS amepewa kazi, akuandike kazi, hawezi kukupea kazi. Unamsifu juu ya nini? So Raila hana ubaya. Ubaya ni wale watu wake ambao wamepewa kazi wafanye kazi, lakini wameshindwa na kazi. Tumesikia siasa finance leo Mbadi anasimama anaambia watu ati mimi si mnajua nimeweka CS, kuna zingine huwa anatuma Homa Bay. Sasa akituma Homa Bay pekee, sisi inatusaidia nini? Sio ni dili yake na Wanga. Anaambia Wanga ati unajua sitaki watangu nasikia hii na warushia lakini chini ya maji watu wa Homa Bay. So akirushia watu wa Homa Bay, wewe hauna kazi kwa hapa Jacaranda. Sasa hivi unaona hawa vijana moja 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 ndio wanaenda kulala kwa nyumba.
Kama unasema aje bwana?
Moja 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 tu.
Wacha nako.
Na kama kuna hao moja moja wanalala kwa nyumba, maybe watu nyumba moja single room watu watano. Nyumba moja watu watano. Wewe unangoja tu kunywa uji ya 20, baridi kupiga saa 5, ulale tu hapa Jacaranda. Na kama unataka confirm ya speaker nikimaliza. Leo wewe kama speaker na president naona hapa, mkuje hapa saa 8 mpate kama watu walai pale. Na wanapiga hadi hapo. Na mvua kwa bwana wa ile kanisa, kanisa kibomolewa watalala wapi? Asante sana Speaker, God bless you.